Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa JJM Media Production. Ningependa kukaribisha sana katika media hii kwa ajili ya kujifunza masomo mbalimbali yanayohusiana na music production, mixing, mastering, lakini kwa ajili pia ya kupata vifaa vya studio original, lakini kitu kingine cha msingi kabisa kwa ajili ya kupata triki ambazo zitakwenda kukusaidia katika studio yako ili uweze kufanya vitu kwa wepesi lakini kwa ubora wa hali ya juu sana popote pale ulipo pale duniani kote. Okay? Ni mara nyingine tena tumekutana siku ya leo. Leo nataka niende nikaongee kitu kidogo ambacho kitakusaidia pia wewe ambaye unafanya masuala mazima ya beat making. Okay? Kwa wale ambao wanatumia FL Studio, kama unajua mashine yako ni kuanzia Core i3 mpaka Core i5, kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukifahamu, unatakiwa utumie Cubase FL Studio 10 20, I mean FL Studio 20 hii hapa, kwa nimeiweka hapa kwa ajili ya kukuonyesha. Hii hapa FL Studio 20 unatakiwa uitumie kama unatumia mashine ya Core i3 au Core i5, unatakiwa utumie hii mashine hii FL Studio 20. Why FL Studio 20? Unatakiwa utumie FL Studio 20 kwa sababu ya kuzuia zile stacking au kupunguza uwezekano mkubwa wa kustaki. Kama utakuwa unatumia FL Studio 24 au 21, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwa ina scratch scratch baada ya kupiga vile vitu vyako kule kwenye masuala ya kupanga library, mfano Kontakt. Ukishaweka tu baadhi ya vitu vichache, basi itaanza kugoma goma. Maana yake kuna ile eneo hapa linajaa, hili eneo hapa ukianza kupiga tu litakuwa limesha float tayari kujaa kiasi kwamba kunakuwa kuna uwezekano mkubwa wa vitu vyako kuanza kugwaya gwaya hapa, vikaanza ku ki ki vinakwama kwama. Okay, kwa hiyo inakuwa hivyo. Sasa kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye baada ya kuwa na hii? Baada ya kuwa na hii FL 20, utakuja eneo hili hapa, utabadilisha hapa, inakuwaga iko kwenye slow, utakuja utachange hapo, utaweka faster hapa, utaweka faster. Hii refresh maana yake itakuwa inajirefresh faster. Hapa unaweza ukapiga vitu vingi sana huku, kama una Kontakt yoyote 8, 6 na maplagi mengine Nexus sijui nini, utapiga zote, haitaleta shida yoyote. Kwa hapa tu utaweka faster eneo hili, utakuja hapo utabonyeza right click, then utashusha hapa kwenye faster, shusha hapo, itakuwa faster kama faster. Alafu kitu kingine ambacho unahitaji kukijua, utakuja eneo hili, eneo hapa, utakuja kwenye audio setting hapa. Sasa utakachokifanya hapa, unatakiwa uwe na headphone, yani biti zako usitengeneze kwenye monitor speaker. Kama una monitor speaker, biti zako usitengeneze kwenye monitor speaker kwa sababu ya hizi ratio hizi za huku, hizi sample bit rate hizi. Unachokifanya utakuja eneo hili, utachagua hapa kwenye ratio for all, ratio for all. Maana yake unapotumia hapa ratio for all, mashine yako itakuwa nyepesi zaidi, itakuwa nyepesi zaidi. Naomba mnielewe hapo ninaposema nyepesi alafu zaidi. Sasa unapoweka kwenye option hii ratio for all hapa, mara nyingi sana, mfano kama hapa unaona kuna Behringer hapa, kuna Behringer, maana yake nikiwa natumia kwenye monitor speaker, setting yangu itakuwa hapa kwenye Behringer, maana yake sauti itakuwa inapita kwenye sound card then inaenda kwenye monitor speaker na huko natengeneza beat. Lakini sasa mashine yako ina uwezo mdogo, ukishaiweka hapa maana yake itakuanza kukusumbua unavyoanza kuweka plug Itakuwa inakusumbua, kuna muda inakata sauti, mara inafanya mavurugu vurugu. Kwa hiyo unapokuja kuweka hapa kwenye ASIO4ALL, utakachokifanya sasa, utachukua headphone zako zile za studio zile, utazichomeka direct. Hakikisha kabla hujafanya hichi kitendo cha kufungua tu, uwe zile headphone zako umezichomeka kwenye desktop yako moja kwa moja au laptop yako. Maana yake ni nini? Sauti yako itaenda kutoka moja kwa moja kwenye headphone zako. Maana yake muda huo unaweza ukazima monitor speaker zako, utazizima, utakuwa unatumia headphone kutengeneza beat. Maana yake ni nini? Utapunguza matumizi makubwa ya mashine yako, utapunguza CPU use. Maana yake ni nini kitakachotokea? Utazima hata hizo monitor speaker zako, utazitumia kwa muda huo. Kama ni sound card pia utaizima. Utakuwa kama mtu ambaye hana monitor speaker. Kwa hiyo utatengeneza beat lakini utavaa headphone. Utatengeneza beat yako kwa hali ya utulivu wa hali ya juu. Fanya kile unachokijua, fanya chochote unachokijua hapa. Mashine yako haitakuwa nzito, itafanya kazi vizuri kuanzia kwa i3 mpaka kwa i5, na utakuja kuprove hicho kitu tunachokiongea hapo. Itafanya kazi na ili eneo hapo utaona halitajaa, litakuwa linacheza maeneo fulani tu hapa. Utapanga vitu vyako vyote unavyovijua huku, hata pattern zikifika 15 haitakuletea shida yoyote eneo hili. Hiyo ndio mbinu ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza biti pasipokuwa na usumbufu, lakini hakikisha headphone zako zina uwezo wa kukupa matokeo mazuri. Kama headphone zako ni za ovyo, manake unatengeneza biti lakini haitakuwa vizuri sana. Ila unaweza ukatengeneza biti yako ukamaliza ukaweka na plugin zako kabisa huku za effect, kama unataka kuja kufanya effect ya biti yako baada ya kukata baadhi ya frequency kwenye zile vitu vilivyovipiga, ukafanya kabisa na headphone zako, then matokeo ya mwisho kabisa utakayokuwa unayapata sasa pale kwenye kwenda kufanya finalize ya beat yako, unataka kuimaliza sasa kuitoa, unaweza ukaja ukachange sasa lile eneo, ukahamisha kwenye sound card yako, ukarudisha nani system ya kawaida kule unayoitumia kwenye monitor speaker, then ukawa unamalizia finishing. Ila hakikisha ushaweka plugin zako zote ambazo unazitumia kwenye kufanya mixing au master. Make sure ushaweka kabisa, ila kufanya final maana yake kurekebisha yale mavitu ambayo unaweza ukahisi au yasikii vizuri kwenye masikio, ndio utakuja kufanya finalize kwenye monitor speaker zako. Lakini hakikisha umeshaweka plug zote, sio unakuja kuweka kule alafu tena unakuja kujikuta bado kuna vitu ulikuwa hujaweka kwenye set yako. Kwa hiyo hakikisha umeweka kila kitu kabisa, then badilisha. Utakuja kuona kitu ambacho kitakuwa kimefanyika, then utakuwa unaweza kurekebisha kidogo vitu vidogo vidogo huko ambapo tayari mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nitamani nikizungumze na watu wengine waweze kujifunza. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production. Kama huja subscribe basi utasubscribe ili uweze kupata trick nyingine ambazo nitakuwa nakuletea hapa mara kwa mara. Asante.